بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislam, miongoni mwa neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala aliowapa waja wake ni pindi au wakati mja anapopawa tawfiq au anapopata tawfiq kutoka kwa Mola wake ya kumwezesha kufanya amali njema, matendo mema, mambo mazuri ambayo Allah anayoyapenda, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala apenda mja wake ajikurubishe nayo mambo kama yale, mambo mazuri yenyewe, au kwa lugha nyingine tukiita amalun salih, amali njema ni ile ambayo ni sharti awe Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha au Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kutuamrisha na kutuonyesha na kutuelekeza matendo au tendo kama lile. Hii ndiyo amalu salih. Kwa hivyo mja anapoafikiwa na Allah kufanya wema na kupenda kufanya mambo ambayo ni mazuri ya kujikurubisha kwa Mola wake, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aloamrisha ya kwamba mja ayafanye pamoja na mtume wake, basi hakika hii ni katika neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu anapofika katika mahali kama hapa au katika hali kama hii, lazima amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama ile, na neema yoyote ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayomwafikia na kumpa mja wake. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema ewe Muhammad, kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala za kuletewa nyinyi Qur'ani, mkaisoma, mkasomewa, mkafahamu yale ambayo mlioelekeza ni Mola wenu, na kuletewa nyinyi rehma zake, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na dini hii na uongofu huu kutoka kwa Mola wake, akawaelekeza umma huu katika mwelekeo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwelekeo ambao, njia ambao ni nyeupe, usiku wake ni kama mchana wake. Hakuna ambaye atakaye kwenda kinyume na njia kama hiyo Au mwongozo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuangamia kwa fadla au kwa mambo haya mawili, bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kwa ajili hii kuweni ni wenye kufurahi kwa neema hii ambayo Allah aliwapa ya kuletewa Qur'an mkaifuata ikawaongoza, na kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake yatakayo kwa Allah, akaja akawaongoza katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo mwanadamu yoyote Allah anapompa taufik ya aina yoyote ya kwamba yeye kufanya mema na kujikurubisha na Mola wake, ataka amshukuru Allah kwa hilo, ataka amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumwezesha aishukuru neema ile ambayo alompa. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola niwezeshe mimi, nipe taufiki mimi ya kuweza kuishukuru neema ambayo ulonipa mimi, kwa sababu ni neema kubwa. Miongoni mwa neema ambayo mja anayopopawa ataka amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompa himma ya kupenda kufanya amalu salih. Na miongoni mwa amal ambazo nzuri na matendo ambayo Allah aloamrisha na mtume wake ya mja kukujikurubisha kwa Mola wake ni ibadatu siyam, ni ibada ya saum ambayo insha Allah leo kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha kwa muda huu tutazungumza masala yanayofungamana na ibada hii ya saum kwa ujumla, ibada ya saum ya Ramadhani na ahkamu zake yanayotakiwa Muislamu kuyafanya akiwa ndani ya ibada kama hii, hususan ibada ambayo ya Ramadhani imetukabili baada ya masiku machache ya kwamba kutuingilia, na yanayofungamana na masala kama haya. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya saum ni katika ibada ambazo kubwa na ni miongoni mwa ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake sahihi ameeleza na kubainisha fadhila zake na ubora wake. Haya yote yameelezwa katika misingi miwili ya sharia, nayo ni ya kitabu cha Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani ndugu yangu Muislamu, zimekuja aya ambazo zilizo wazi ambazo hazina shaka ndani ya kitabu cha Allah zenye kuhimiza juu ya saum, juu ya ibada kama hii ya saum, kwa kujikurubisha nayo mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na aya ambazo zilizokuja kueleza fadhila ya ibada kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Ahzab aya 35, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah sema ndani ya Qur'an katika kuonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala Amewaandalia wale watu fulani wenye kujikurubisha kwake yeye na ibada mbalimbali, amewaandalia wao, anawapa ahadi wao kwa msamaha na malipo ambayo ni makubwa. Allah asema ndani ya Qur'an, innal muslimina, hakika Waislamu wa kiume wenye kusallim amri na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa wanaume, walmuslimat, na wenye kusallim amri zake miongoni mwa wanawake, ambao ndio Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, ambao kweli kikweli kweli wao wanasallim amri za Allah na lile ambalo wanaloambiwa ni mtume wao. Walmu'minin, na wale ambao ni waumini wa kiume, walmu'minat, na wale ambao ni waumini wa kike. Kila ambaye ni mu'min alosifika na sifa za uumini Allah alozitaja katika Qur'an, alosifika na sifa za uumini katika upande wa wanawake ambazo Allah alizozitaja katika Qur'an. Walqanitin, na wale wanyenyekevu au watiifu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa wanaume. Walqanitat, na wale watiifu wenye kutii amri za Allah miongoni mwa wanawake. Wasadiqin, na wale ambao wale na sifa za kusema ukweli, ni wa kweli kabisa baina ya wao na nani? Na Mola wao, miongoni mwa wanaume. Wasadiqat, na wale ambao waliosifika na sifa ya ukweli, wanaosema ukweli na matendo yao yakawa ni ya kweli miongoni mwa wanawake. Wasabirin, na wale ambao waliosifika na sifa ya kusubiri miongoni mwa wanaume. Wasabirat, na wale ambao wenye kusubiri miongoni mwa wanawake. Walkhashiin, na wale ambao wale na sifa ya unyenyekevu miongoni mwa wanaume. Walkhashiat, na wale ambao wale na sifa za unyenyekevu miongoni mwa wanawake. Walmutasaddiqin, na wale ambao wale na sifa ya kutoa sadaqa miongoni mwa wanaume. Walmutasaddiqat, na wale ambao walopambika na kusifika miongoni mwa wanawake na sifa za kutoa sadaqa. Wasaimin, na wale ambao walopambika na sifa ya ufungaji na ibada ya ufungaji, sawa ibada ya saumu ya faradhi au sawa ibada ya saumu ya sunna. Wasaimat, na wale ambao walopambika na sifa ya kufunga miongoni mwa wanawake. Walhafidhina furujahum, na wale ambao wenye kuhifadhi tupu zao miongoni mwa wanaume. Walhafidhat, na miongoni mwa wanawake. Wadhakirina Allaha kathira, na wale ambao wenye kumtaja Allah sana miongoni mwa wanaume. Wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah sana miongoni mwa wanawake. Hawa wote ambao walotajwa katika aya hii, na Allah subhanahu wa ta'ala, walopambika na sifa kama hizi miongoni mwa wanaume na miongoni mwa wanawake, Allah anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah amewaandalia wao msamaha. Kwanza kabisa hawa wana msamaha moja kwa moja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kina nani hawa ambao walipambika na sifa kama hivi? Taban, hapa na shaka Muislamu yoyote mwenye adna iman, mwenye imani hata chache, mu'min yoyote ataraji msamaha wa Allah, kwani kinyume na msamaha ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapana shaka ya kwamba sisi hatuiwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni kali. Kwa hivyo twaishi baina ya kwamba sisi kuwa na matarajio kupata rahma za Allah na msamaha wake, na baina ya sisi kuwa na kicho Ya kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna adhabahu kana gharama, adhabu ya Allah ni kali sana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe wataka kuwa ni miongoni mwa wale watu ambao watakaopata msamaha wa Allah, jipambe na mambo haya ambayo Allah aliyotaja katika aya hii. A'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah amewaandalia watu kama hao, watu wenye sifa kama hizi, wakiwa miongoni mwao as-saimina was-saimat, ambao ndio mahallu shahid, wenye kufunga miongoni mwa wanaume na wenye kufunga miongoni mwa nani? Wanawake, wale ambao walojizoezesha na kujikurubisha kwa Mola wao na ibada hii tukufu, wamo katika hawa ambao Allah alisema a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah amewaandalia wao msamaha wa ajran adhima, na malipo ambayo ni makubwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanayompelekea mja kusata msamaha wa Allah na Allah kusema atawalipa malipo makubwa ni as-saimina was-saimat, wale wanaotekeleza na kujikurubisha kwa yeye Allah kwa ibada ya kufunga miongoni mwa wanaume na miongoni mwa wanawake. Kwa hivyo ikiwa sisi tunataka msamaha wa Allah, tunataka kupata yale malipo ambayo Allah alisema atawalipa wenye kujifungamanisha na sifa hizi, mojawapo ikiwa ni saum, basi ndugu yangu Muislamu, ibada hii kwetu sisi tuiweke mbele na tujizoezeshe ibada kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika sunna yake ya kwamba saum ni kinga ambayo inamkinga mtu na matamanio. Ibada ya saum, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza umuhimu wa ibada hii Muislamu kujifungamanisha nayo, atwambia kwamba saum hisnun min ash-shahawat, ni kinga ya matamanio, wa minan nari junna, na vile vile ni kinga ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitukuza ibada hii ameihusisha ibada hii na mlango maalum miongoni mwa milango ya pepo, mpaka katika kule kuitukuza na kuonyesha ubora wa ibada hii amehusisha mmoja katika milango ya pepo, ameuweka mahsus, ni mlango watakaoingia wale ambao walikuwa wakiitekeleza ibada kama hii sana, wakijikurubisha kwake yeye na ibada hii ya saum, kwa sababu ni ibada ambayo yufattimu al-anfus an shahawatiha, ni ibada ambayo inazuia nafsi za mwanadamu na matamanio, wayahbisuha, na kuifunga ile nafsi amma alufatiha, na vitu ambavyo vishaizoea kufanya nafsi kama ile wakati ambapo si wa saumu. Nafsi kama ile iwe ni nafsi ambayo itapata utulivu, na haya ndiyo malipo makubwa na thawabu kubwa ambayo manake iliyobainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona. Ahbab, saumu ni ibada ambayo kama tulivyosema ni junna, ni kinga, na ndio ukaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha yule ambaye alozidiwa na matamanio ya nafsi na shahwa ya matamanio ya kuoa, akawa hawezi kuoa, akamwamrisha kwamba afunge, kwa sababu kule kufunga kutafunga zile nguvu za matamanio na kuzivunja ile shauk au ukali wa matamanio yataweza kufungwa na ibada hii ya saumu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud, akawaelekezea maneno haya kwa wale mabarobaro ambao hawajafisha kuoa, hawajakuwa na uwezo wa kuoa: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj Faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Enyi kongamano la barobaro, yule ambaye ana uwezo wa kuoa aoe, kwa sababu kutampelekea yeye ajihifadhi na mengi. Mojawapo kufunga jito lake kuangalia ya haramu, la pili kuhifadhi uchi wake, akenda akayafanya na haramu, akenda akayafanya ya haramu. Na yule ambaye hawezi, hana uwezo wa kuoa, matamanio akawa anayo ya kibinadamu, mume au mke ambaye hajaoa hajaolewa, fa alayhi bisawm, basi na afunge. Fa innahu lahu wija, kwani hakika saum kwake yeye itakuwa ni wija. Wija maana yake nini? Ni kinga, itakuwa ni kinga ya kumkinga yeye na moto na kumkinga yeye na maasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika mafundisho yake, akatueleza ya kwamba pepo imezingirwa na kila mambo ambayo ni ya makruhu, na moto imezingirwa na kila mambo ambayo ya matamanio. Kwa hivyo itakapokubainikia ndugu yangu Muislamu ya kwamba saum ni miongoni mwa mambo ambayo yanavunja matamanio na ukali wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kizuizi baina ya saum na yule ambaye atakuwa mfungaji na moto wa Jahannam, iwe ni kinga kwake yeye, iwe ni kinga kwa yule Muislamu ambaye atakuwa yeye ni mwenye kuitekeleza ibada hii. Kwa hivyo mahma kan, ndugu yangu Muislamu, yataka tufahamike na tufahamu ya kwamba saum ni kinga ambayo itamkinga mtu na moto, yani kumkinga ya kwamba asifanye maasi, asende akafanya uchafu, asende akafanya fuhshi. Kwa hivyo ili ajikinge na moto afanye nini? Aitekeleze ibada hii ya saum, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bidhalika wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin, hapana mja, yasumu yawman, ambaye atakayefunga siku moja, fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, akasema leo naitekeleza ibada hii ya saum kwa ajili ya Allah, illa ba'ada Allah bidhalika wajhahu 'anil nar, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atauweka uso wake mbali na moto kwa ibada ile ya saum, 70 kharifan, umbali wa miaka 70. Saumu ya siku moja, fama bali ya saumu ya wiki mara mbili, fama bali ya saumu ya ayyamul bidh, siku nyeupe katika kila mwezi, fama balu saumu ya Abu Daud, siku moja afunga, siku moja iwala, fama balu mwenye kukithirisha saumu ya Shaaban ambayo Mtume alikuwa akifunga sana isipokuwa siku chache, fama balu mwenye kufunga Ramadhan, fama balu mwenye kufunga 6 min Shawwal, fama balu mwenye kufunga siku 9 za Dhulhijja, fama balu mwenye kufunga saumu yoyote katika saumu ya sunna, akawa hakuna saumu ya sunna isipokuwa afunga, mtu huyu atakuwa wapi? Naam, ikiwa siku moja mtu anayekwa mbali uso wake na moto kwa masafa ya miaka 70 au kwa umbali wa miaka 70, fama bali huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine aliyopokea al-Imam Ahmad kutoka kwa Jabir bin Abdullah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, As-sawmu junna, saumu ni kinga, ni ngao. Yastajinnu biha al-abdu minan nar, mja anajikinga na ngao ile na moto. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo ndugu yangu Muislamu yatakuwa baina yako wewe na moto, pana ngao na pana ukuta wa kutoufikia wewe moto, wala moto wa Allah kufikia wewe, ni kutekeleza ibada ya saum. Ibada ya nini? Ya saum. Pamoja na kwamba ibada ya saum ni miongoni mwa ibada ambazo zitakuwa ni sababu ya mja kuingia katika pepo ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, Allah akuwafikie mimi na wewe katika taa na atupe nguvu kutoa kwako yeye. Saum ni ibada ambayo yamweka mtu mbali na moto, na vile vile ni ibada ambayo inamkurubisha mtu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadith aliyepokea al-Imam an-Nasa'i na Ibn Hibban kutoka kwa sahaba Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu asema, qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin adkhulu bihi aljanna, dullani ala amalin, hebu nijulishe mimi amali ambayo nikiifanya, adkhulu bihi aljanna, itaniingiza mimi peponi, au amali hii itakuwa ni sababu ya kwamba mimi kuingia katika pepo. Hirsu sahaba, pupa na himma ya masahaba ya kujua dini yao na shauki ya kujua pepo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaika bisawm, jifungamanisha na ibada ya kufunga, jifungamanisha na ibada ya kufunga, fa innahu la mithla lahu, kwani hakuna kama mfano wa ibada ya kufunga, hakuna. Wasia huu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yuampa sahaba Abu Umama al-Bahili, na ni wasia ambao kila mmoja wetu yuwapawa. Kwa hivyo ikiwa sisi twaitaka pepo ya Allah, na hapana shaka twaitaka pepo ya Allah na twauogopa moto wake, na twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutie katika pepo yake, miongoni mwa mambo ambayo yatakayotukurubisha sisi na pepo ya Allah, yatakayokuwa ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah insha Allah, ni kathratu siyam, kukithirisha ibada ya kufunga. Kwa hivyo mja anawafikiwa akawa ibada ya kufunga kwake yeye ni kitu ambacho yuwadumu nacho. Alkhamis na Jumatatu, ayyamul bidh, na saumu yoyote ya sunna iliyothibiti katika mwaka ni dalili ya kwamba yeye ameafikiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima amshukuru Allah, na katika dua yake azidi kumwambia Mola wake, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, yuwaffa as-saimuna ujurahum bighairi hisab, ametoa ahadi ya kwamba atawalipa wenye kufunga malipo yao pasi na hisabu, malipo mingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi atuambia kwamba mwenye saumu wakati anapokuwa katika ndani ya ibada ile ana furaha mbili ambayo anayoifurahia. Tatu, kinywa cha yule ambaye anayefunga, harufu inayotoka mdomoni mwake huwa ni harufu ambayo ni mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya misk. Mambo haya matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wakati aliposema qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah alitukuka, kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam, kila amali ya mwanadamu, kila jinsi ya amal anayofanya mwanadamu, lahu ni yake yeye, illa siyam, isipokuwa saum, fa innahu li, saumu ni yangu mimi, Wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitajua malipo nitakayomlipa mfungaji. As-siyamu junna, saumu ni kinga. Wa in kana yawmu sawmi ahadikum, endapo mmoja wenu atakapokuwa ni siku ambayo amefunga, fala yarfuth, asitukane, asitamke maneno machafu, wala yaskhab, wala asitoe ufidhuli. Fa in sabahu ahad au qatalahu, akimtukana yeyote au akitaka kupigana naye au akipigwa, asienue mikono akarudisha akasema maadamu nipiga tit for tat nitakutia ngumi mbili hata kama ninafunga. La, Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia falyakul inni mru'un saim, aseme ya kwamba mimi ni mtu ambaye ninafunga. Sema, usiharibu saumu yako. Halafu akasema Mtume, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, naupa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake, la khulufu fammi saim, harufu mbaya inayotoka kwenye mdomo wa mfungaji, atyab, ina harufu nzuri, inda Allah, mbele ya Allah, min rihi almisk, kuliko harufu ya nini? Ya mafuta mazuri. Alafu akasema lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili anayofurahikia. Idha aftara, wakati anapokuwa katika kumaliza saumu yake, fariha, anakuwa na furaha. Wa idha laqiya rabbahu, na anapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, anakuwa na furaha kwa saumu yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ibada hii, haya ni miongoni mwa mambo ambayo ameahidiwa kwamba anayapata yule anayetekeleza ibada ya saumu. Kwa hivyo ndugu yangu, aliyoafikiwa na ibada hii, anayetaka kupata taufik, awe yeye atakithirisha na ibada ya siyam. Ndugu yangu Muislamu, as-siyamu wal-Qur'an yushaffa'ani au yashfa'ani li sahibihima. As-siyam, ibada ya saum, wal-Qur'an, na ibada ya Qur'an, kusoma Qur'an, yashfa'ani, ibada hizi mbili zitawaombea, lisahibihima, kwa yule ambaye alikuwa ni mwenye kukithirisha ibada hii alipokuwa katika ulimwengu. Mpaka hapa tutakuwa na mapumziko kidogo. Baada ya muda inshallah tutarejea kutaja fadhila za ibada hii ya saum.